Mmoja kati ya vitu nilikuwa nasema ambavyo pia vimevutia wengi ni hii kolabo yake pamoja na Video Vixen, vitu ambavyo nafikiri vinaboresha kazi ya msanii.
Yeah. Mhm. Mm.
Unajua yule mtu ambaye unafanya naye, you said he's a good actor, which is true.
Mm.
Sasa yule ambaye unafanya naye hiyo acting, kama yes, you get
Ana compliment. Ni producer ambaye amekuwa akifanya kazi na Diamond wakati mwingine sio kwenye kutoa ngoma, wamekuwa sana sana wakiandaa zile performance ambazo Diamond anazitumia kwenye majukwaa kwenda kuperform. Na Tron mara nyingi amekuwa akifanya hivyo. Kama utakumbuka hata Wasafi Festival tulikuwa tunaenda naye, anaenda kule anatengeneza ile mix ambayo Diamond atakuwa anaenda anafanya nayo performance.
Akifanya hivyo.
This time tunamsikia kwenye hii hapa Msumari. So nataka niamini pia hizi project ambazo zinakuja kwa Diamond zitatoa nafasi kwa maproducer wengine, zitatoa nafasi kama hivyo kwa Vixen na models wengine, kwa madirector wengine, ambapo tutakuja pia kugundua au kuona vipaji ambavyo sometimes labda vilikuwepo vinakosa nafasi kuonekana au vingine vilikuwa vimejificha, which is a good thing.
Mm.
Nataka niamini pia Oktoba itakuwa ni back to back kama hivi imeanza Msumari, naamini kuna misumari mingi sana
Itapigwa.
Itapigwa
itakuja.
Mhm.
Number one on trending right now.
misumari in a good way, lakini si ndio?
Yeah, number one on trending. Yeah.
Yeah, on a good way.
Yes, exactly.
Yes.